Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya William Samoei Ruto imeanza kujiandaa vile ambavyo itamkamata Rigathi Gachagua ile siku atafika pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi. Sasa hivi Rigathi Gachagua yuko kule Marekani ambako alikuwa ameenda kwenye ziara zake za kujivinjari pamoja na ziara zake za kisiasa. Na tarehe 21, habari ambazo tunazipata kutoka kwa DCP, ndio siku ambayo Rigathi Gachagua atakuwa anafika hapa nchini Kenya. Itakuwa ni siku ya Thursday mwendo wa saa 2 ndio Rigathi Gachagua atakuwa anapokelewa na maelfu ya supporters wa DCP pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Na ni hiyo hiyo siku ndio serikali ya William Samoei Ruto imepanga kumkamata Rigathi Gachagua na kumweka kizuizini kwa yale matamshi ambayo amekuwa akiyazungumza dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na usalama. Vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akifanya mikutano na viongozi wa vikundi vya waasi kama vile Al-Shabaab. Sasa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ndio ako na kibarua kuhakikisha kwamba anatimiza maneno yake kama vile ambavyo alisema kwamba Rigathi Gachagua anastahili kuandikisha statement kwenye ofisi za DCI kuhusiana na hayo matamshi yake ambayo alikuwa anayasema dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini swali kubwa, watazamaji wangu, nimekuwa nikiwauliza ni nani ambaye wako na ujasiri wa kumkamata Rigathi Gachagua, kwa sababu hiyo siku viongozi wa DCP wamewaomba wananchi wajitokeze kwa wingi ili wamlaki Rigathi Gachagua, na hiyo hiyo siku ya Alhamisi Rigathi Gachagua atakuwa anawahutubia wale supporters wake pamoja na Wakenya wengine pale jijini Nairobi, Kamukunji Ground. Siku ya leo watazamaji wangu, Deputy Party Leader wa DCP ambaye ni Cleophas Malala, kuna ujumbe ambao ameutuma kwa serikali ya William Samoei Ruto, huku DCP ikiendelea kujipanga vile ambavyo itampokelea ama kumlaki Rigathi Gachagua pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi. Tayari DCP imesema kwamba iko na habari ya kwamba William Samoei Ruto anataka kumkamata Rigathi Gachagua ile siku ambapo atafika pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Kando na kumkamata Rigathi Gachagua, pia habari ambazo tunazipata kutoka kwa DCP ni kwamba huenda ile ndege ambayo itakuwa imembeba Rigathi Gachagua haitoenda kutua kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi. Kuna mpango ili ndege yake ipelekwe ikatue kwenye viwanja vingine hapa nchini Kenya, kwa mfano kule Kisumu ama kule Mombasa, na huko ambako ataenda kutua na hiyo ndege yake ndio watapata nafasi ya kumkamata Rigathi Gachagua. Nataka niwasomee watazamaji wangu habari ambazo zimechapishwa pale kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook na DCP kuhusiana na vile ambavyo watakuwa wanajiandaa na wako na mpango gani kumlaki Rigathi Gachagua, na baada ya kumlaki ni mambo gani ambayo yatakuwa yanatokea hiyo siku ya Alhamisi. We call on the people of Kenya to show up at JKIA at 8 a.m. to receive our leader Rigathi Gachagua. We shall have a mother of all peaceful processions from JKIA to CBD and later address a public rally at Arnold Kamukunji grounds. The police are notified to provide security and they should not dare demonstrate against the people of Kenya. We confirm that indeed we will, and as a party and the people of Kenya, we shall gather at the Jomo Kenyatta International Airport to receive in large numbers. We are aware of plans by President William Ruto to have our party leader arrested when he lands at JKIA. We are also adequately informed of the mischief to divert his plane to either Kisumu or Mombasa International Airports to arrest him from there. Na baada ya hii barua ambayo walichapisha pale kwenye ukurasa wa kijamii wa Facebook, pia naye Cleophas Malala ako na ujumbe kwa William Samoei Ruto, huku akiendelea kujiandaa kumlaki Rigathi Gachagua hiyo siku pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi. Hebu msikize Cleophas Malala, watazamaji wangu, akionya serikali ya William Samoei Ruto endapo itajaribu kumkamata Rigathi Gachagua ama kuleta fujo kumzuia Rigathi Gachagua asiende kufanya mkutano wake kule Kamukunji Grounds ambako atakuwa anakutana na supporters wa DCP. Kabla ya kuwekea ujumbe wa Cleophas Malala, watazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We plan ourselves adequately. We have people traveling from across the country, all the way from Teso land, from Luo land, and therefore we want to have good organization and protocol at the airport. So we want to ask all our supporters traveling from across the country to be at Jomo Kenyatta International Airport as from 8 a.m. We are also adequately informed of the mischief and also plans by President William Ruto to have our party leader arrested upon his arrival at Jomo Kenyatta International Airport. We are also informed that William Ruto is planning to divert his plane to either Kisumu or Mombasa International Airports to arrest him from there. We have encouraged our members to also plan to receive him in those respective airports. We want to be very particular and candid on this matter. Take notice that any attempt to arrest Honorable His Excellency Rigathi Gachagua once he lands in the country will be met by our supporters across the country. We have asked our supporters to be on standby. We remember when His Excellency Rigathi Gachagua was impeached, he implored upon his supporters to remain calm and resort to singing. This time round, the song will be of a different rhythm.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa DCP Deputy Party Leader ambaye ni Cleophas Malala, wakiendelea kujiandaa vile ambavyo watamlaki Rigathi Gachagua, na tayari unaona kuna mipango ama elfu ya supporters wa Rigathi Gachagua wajitokeze pale uwanjani Jomo Kenyatta, wamsindikize mpaka jijini Nairobi CBD na waelekee na yeye moja kwa moja mpaka pale Kamukunji Ground. Ni siku ambayo, watazamaji wangu, haitakuwa ya kawaida. Ni siku ambayo huenda kukashuhudiwa maandamano, kwa sababu endapo maofisa wa polisi watajaribu kumkamata Rigathi Gachagua ama wajaribu kuvuruga ule msafara wake kuelekea kule Kamukunji Grounds, huenda kukashuhudiwa makabiliano makali kati ya wale supporters wa Rigathi Gachagua na maofisa wa polisi. Hatujui kama mipango itaenda kama vile ambavyo DCP wamepanga ama itakuja kuvurugwa na serikali ya William Samoei Ruto, na hatujui kama Rigathi Gachagua mwenyewe atakamatwa pindi tu atakapotua pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport ama watamkamata tu atakapofika manyumbani kwake. Acha tusubiri tuone vile ambavyo serikali itaamua kudeal na ili swala la kumkamata Rigathi Gachagua, kama tu vile ambavyo viongozi mbalimbali wa serikali ya UDA wamekuwa wakimshinikiza waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen amkamate Rigathi Gachagua na akaandikishe statement kwa yale matamshi ambayo amekuwa akiyazungumza dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Nitakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.